Shughuli za usafiri kwenye barabara ya Outer Ring hapa jijini Nairobi zilitatizwa kwa muda baada ya baadhi ya madereva wa magari ya umma wanaotumia barabara hiyo kusitisha shughuli zao kwa madai kuwa idara ya usafiri inatoa kwa ubaguzi vibali vya biashara hiyo. Ilibidi maafisa wa polisi kushika doria ili kuhakikisha kuwa maandamano hayo yanafanyika kwa njia ya amani. Mbunge wa Makadara Gideon Mbuvi alifika katika eneo hilo na kurai waandamanaji hao kurejea kazini, huku akiwahakikishia kuwa swala hilo litatatuliwa. Mkahawa na baa maarufu ijulikanayo kama Coco Jambo iliyoko katika eneo la Hurlingham hapa jijini Nairobi umebomolewa. Kwa mujibu wa mmiliki wa eneo hilo la burudani, shughuli hiyo imetekelezwa kwa njia ya kutatanisha licha ya wao kuwa na mkataba wa kufanya biashara katika eneo hilo ambao ulikamilika siku 3 zilizopita baada ya wao kuwepo mahala hapo kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Na katika kaunti ya Kericho, wafungwa 38 kutoka magereza ya Kericho wamebatizwa na kanisa la Church of Christ Kenya. Wafungwa hao pia walipewa vyeti vya ubatizo na Askofu David Tanui na Merus Olesagana katika hafla ya kufana. Baada ya maisha ya uhalifu, wafungwa hao wenye umri mbalimbali waliamua kufungua ukurasa mpya na kukumbatia Ukristo. Wanaume hao ni miongoni mwa wafungwa 600 ambao wako katika jela ya Kericho. Mary Kilobi, KTN Leo.